Ah, Matei mwamba kabisa.
Wewe ndio kunifanyia hivyo mimi Zabron. Wewe ndio kunifanyia hivyo mimi Zabron.
Nimefanya nini? Nimefanya nini Matei? Eh?
Nataka uniambie kila kitu kuhusiana na mke wangu. Nataka uniambie kila kitu Zabron kuhusiana na Tabitha, kila kitu.
Yaani ngoja kwanza Matei, Matei.
Nahitaji kujua kila kitu.
Taratibu kwanza ngoja. Matei, mambo mangapi tumefanya mimi na wewe? Yaani wewe huniamini ninachofanya mimi kwa mkeo? Eh? Kama huniamini mimi, mbona kuna madaktari wengi hujawaambia issue zako? Mbona mara nyingi umekuwa unatuletea matatizo yako mimi?
Unaona mimi mpumbavu? Unaona mimi mpumbavu sio?
Ah, Matei, kwani unakuwa
Kwa taarifa yako, wakati tunakutana pale Shell, nilikuwa najua kila kitu. Kila kitu Zabron nilikuwa najua. Na nimekufuatilia nyuma, nimeona kila kitu.
Matei, ungekuwa unajua kila kitu na umenifuatilia, tusingekuwa tunaongea saizi hapa Matei. Kama ulikuwa unanifuatilia, kwa nini pale pale Shell usingekagua gari yangu? Ngoja kwanza.
Usiniletee uongo.
Ah, hakuna uongo wote Matei.
Umenisikia? Usiniletee uongo.
Nikwambie uongo kuhusu nini? Eh? Hakuna uongo wote hapa bana. Mimi sikuwa na mkeo. Mimi pale nilipoingia katika ile hospitali, pale nilienda kuonana na daktari mwenzangu kwa ajili ya ushauri na mambo mengine. Ndio pale nilipoingia na mkeo pale. Matei, mbona unakuwa hivyo rafiki yangu? Mimi mke wako nimekutana naye njiani wakati naenda pale kwa daktari, ndio nilipombeba. Yaani nenda kamuulize, labda kama kuna sehemu nyingine alikuwepo.
Zabron, ipo siku nitajua ukweli. Ipo siku. Ipo siku. Na endapo nikijua ukweli Zabron, endapo nikijua ukweli, nitakufanya kitu kibaya sana. Kitu kibaya. Hakuna mtu yote anaweza kuchezea maisha yangu, especially my family. Nitakufanyia kitu kibaya sana.
Fikia huko tumetoka mbali Matei. Hamna ukweli wowote. Kwa nini nifanye hivyo? Hamna ukweli wowote Matei.
Hakuna